Klabu ya Yanga ambayo kwa hivi sasa imeamua kuweza kuonyesha msimamo wake na hawafanyi utani kabisa kwenye swala zima la nidhamu. Lamine Moro ambaye amekosekana kwenye mchezo wa jana ambao Yanga alicheza dhidi ya Ndanda Football Club, bado pia anakabiliwa na adhabu ambayo amepewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, na izungumzia TFF na adhabu hiyo ambayo ataitekeleza, huku Yanga wakisisitiza kwamba mchezaji yeyote yule wa Yanga ambaye atapewa adhabu mfano ikiwemo ya kukatwa fedha kwa maana ya faini ambayo anaweza kuweza kupigwa na TFF mfano shilingi 500,000 za Kitanzania, akumbuke kabisa kwamba na klabu na yenyewe itamkata kwenye mshahara wake, tofauti na zamani ambako mchezaji alikuwa akifanya tukio, klabu ndio ambayo ilikuwa inahusika kuweza kulipa, alafu baadaye wanaanza kuweza kubembelezana. Hassan Bumbuli kwa kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ameweza kuweza kuzungumza na kusema kwamba watahakikisha kwamba swala zima la nidhamu ndani ya klabu hiyo linakaa vizuri zaidi na mambo yanakwenda vizuri, ili wachezaji pia waendelee kuweza kujifunza ama kuweza kupata funzo kupitia kwa makosa ya wenzao ambayo wanayafanya na yanagharimu timu kwa moja kwa moja ama yamekuwa yakigharimu timu moja kwa moja. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Twitter na Instagram unaweza kunifollow ama kunifuata. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Klabu ya soka ya Yanga imedhamiria kabisa kwamba nidhamu kikosini lazima iwepo kwa wachezaji wote, si kwa mchezaji mmoja, na hii ni kutokana na baadhi ya matukio ambayo yameweza kuweza kujitokeza ndani ya klabu hiyo, ikiwemo tukio la Lamine Moro ambaye aliweza kuweza kumpiga ama kumchezea vibaya ama kufanya kitendo ambacho kilitafasiriwa kwamba si cha kiungwana kwenye mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, na klabu ikaweza kumpiga faini ya shilingi milioni 1 kwenye mshahara wake. Manake ni kwamba Lamine Moro atakatwa. Lakini pia BM3 namzungumzia Bernard Morrison ambaye pia siku hivi karibuni alivuma baada ya kuweza kuitisha mkutano na chombo cha habari tena kambini, na klabu ikasema kwamba hicho ni kinyume na utaratibu ama kinyume na mambo ambayo wao wamejiwekea, hivyo klabu ikamlima Morrison faini ya shilingi milioni 1.5 za Kitanzania ambazo hizo atakatwa kwenye mshahara wake. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba swala zima la nidhamu linasimamiwa vizuri, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umelivalia njuga swala hilo na kuweza kuhakikisha kwamba watu wananyooka, kwa maana wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Hassan Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka ndani ya timu hiyo, mtaalamu mwenyewe, na aliweza kuweza kupiga sori na kuweka wazi kwa jinsi ambavyo ameamua kuweza kukomalia kuhusiana na swala hilo la nidhamu. Bumbuli, likoje hili?
Kila sehemu kuna adhabu yake. Kwa hiyo adhabu hii imetokana na hili kosa alilofanya, lakini kama kuna mengine atayafanya na tukayagundua kwamba ni makosa ambayo yana implication moja kwa moja kwenye klabu, pia kuna adhabu zake ambazo zitakuwepo. Lakini kwa hili la sasa hivi adhabu yake ni hiyo. Swala la nidhamu ni pana sana. Kuna nidhamu za ndani na nje ya uwanja. Kwa kweli kwa Tanzania tumekuwa tuna shida sana na ya jumla ya nidhamu za wachezaji za ndani na nje ya uwanja. Ndio maana sisi kama klabu tuliamua sasa hivi kuandaa zile kanuni za kinidhamu ambazo zitatuguide sisi kama klabu na wachezaji wetu kwenda katika misingi iliyonyooka. Swala la Lamine Moro alivyofanya klabuni, alivyofanya anaicost klabu, tukasema ina implicate klabu moja kwa moja kwa sababu amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana, sisi tukamwadhibu kama klabu. Lakini pia mambo mengine ya shirikisho tunaacha yaendelee kwao, lakini sisi kama klabu kwanza lazima tuonyeshe kwamba na sisi tuna misingi yetu ya nani. Kwa hiyo ili kucontrol hii nidhamu, ndio maana tumeweka hiyo misingi ili watu waanze kuifuata. Pengine ilikuwa haiko wazi sana na tulikuwa tunaichukulia taratibu, kuchukuliana kwa upole na vitu kama hivyo, lakini sasa tumeamua tuanze kuimplement kwa nguvu zaidi ili wachezaji pia washtuke kwamba ala, kumbe kuna hiki kinafanyika. Ndio maana tumeamua kuwa tunazitangaza hizi adhabu tunapozitoa.
Sababu mwanzoni ilikuwa labda mtu akikatwa TFF kule 500,000 yake klabu inalipa, alafu yeye tunaanza kubembelezana. Lakini sasa hivi tunasema direct, tukikatwa TFF kule na sisi tunamkata moja kwa moja katika mshahara ule ule unaofuatia wa mwezi husika, ili asikie yale maumivu. Kwa sababu wakati mwingine klabu zilikuwa zinabeba mizigo lakini haitangazwi. Kwa hiyo sasa hivi tunaisema wazi wazi kwamba na sisi tunakata. Kwa hiyo kama amekatwa na TFF, ile inakuwa ni ya TFF, na sisi kama tumempiga ya kwetu, maana yake tunajumlisha inakuwa lump sum. Kwa hiyo kama Lamine amekatwa 500,000 na TFF, na sisi tumemkata 500,000, kwa hiyo ni milioni 1. Kwa hiyo kama Morrison amekatwa 500,000 na TFF kwa kitendo kile ambacho alikifanya wakati ule, na sisi klabu tumemkata, tunakata zote kwa pamoja. Kwa hiyo hii yote ni katika swala zima la kujenga nidhamu, na si tu kwa hawa, kwa kila mchezaji wa klabu ya Yanga atakayefanya vitendo vya utovu wa nidhamu, kanuni za kimaadili za kinidhamu ambazo zimeandaliwa kwa wachezaji na wafanyakazi wa Yanga zita apply ili kuweza kuweka misingi bora ya nidhamu kwenye timu.
Imeeleweka hiyo. Ni Hassani Bumbuli, mkuu idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga, mtaalamu mwenyewe. Swala la nidhamu lazima liweze kuweza kuzingatiwa popote pale, iwe ni taasisi, mtu binafsi. Ukikosa nidhamu, sidhani kama kuna sehemu unaweza kuweza kufanya kazi ama kuweza kuendana na watu katika eneo hilo. Kwa hiyo nidhamu ni swala zima la kuweza kuzingatia na ni swala muhimu zaidi kwa kuweza kuhakikisha kwamba unafuatisha, na hii haulazimishwi. Sasa kama wewe hutakuwa na nidhamu, maanake ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo utakuwa unavikosa kwa sababu ya nidhamu yako ambayo itakuwa hairidhishi ama nidhamu ambayo itakuwa ni mbovu. Hatuna muda kabisa sasa. Baada ya kuweza kusikia kile ambacho amekizungumza Hassani Bumbuli, unafahamu juma moja baada ya Yanga kuweza kuitangaza adhabu ya kumtoza faini ya shilingi milioni 1 kama ambavyo umesikia kwenye maelezo ya Hassani Bumbuli, beki Lamine Moro ambaye baada ya adhabu hiyo bado amekutana na adhabu nyingine kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, anaizungumzia TFF, baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la utovu wa nidhamu ambalo limemgharimu tena, na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi na bodi ya ligi kuu bara ambayo ilitangaza kuweza kumfungia beki huyo idadi ya mechi 3 na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiungo wa JKT, na mzungumzia mkongwe Mwinyi Kazimoto katika mchezo wa ligi kuu ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Mchezaji wa Young Africans Lamine Moro, na nukuu sasa, anakosa mechi 3 na faini ya shilingi 500,000, milioni 5 nimeitoa wapi, kwa kosa la kumrukia mgongoni mchezaji wa JKT Tanzania, namzungumzia Mwinyi Kazimoto. Pia mchezaji wa JKT Tanzania Kazimoto atakosa michezo miwili kwa kosa la kuleta vurugu uwanjani. Adhabu hii ni kwa kuzingatia ama ni kwa uzingativu wa kanuni ya 38 mabano 2 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Kamati imeomba Yanga kukaa na mchezaji wake Lamine Moro kumkumbusha kuhusiana na mchezo wa kiungwana, nazungumzia fair play, anapokuwa kwenye majukumu ya kuitumikia klabu yake. Na mwisho wa kunukuu taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho pamoja na bodi ya ligi kuhusiana na Lamine Moro kuweza kufungiwa michezo mitatu. Katika hatua nyingine pia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeipa ushindi wa alama 3 na mabao 3 timu ya Dodoma Football Club katika mchezo wake ambao ulivunjika Jumapili ya juma lililopita. Mbali na uamuzi huo, pia kamati hiyo imetoa adhabu kwa uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma kutumika bila uwepo wa mashabiki, huku Mlale ikitozwa faini ya shilingi 500,000. Adhabu hizi ambazo zimetolewa kwa kuzingatia kanuni na vifungu ambavyo vipo vya shirikisho la soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Vile vile Yanga pamoja na Simba pia unafahamu ni wahanga wa timu ambazo zitacheza bila ya mashabiki, lakini nafikiri hii ni kwa upande wa timu ambazo ziko mikoani kwa sababu wamezuiliwa kuweza kucheza na mashabiki, na hii kidogo itapunguza hali ile ya kuweza kuingiza mapato kwa sababu unafahamu klabu kama Yanga ama Simba inavyokwenda mkoani, mashabiki wengi wanajitokeza na mapato kwa asilimia zote huwa yanaenda kwa timu ambaye anakuwa ni mwenyeji ama mwenyeji wa mchezo siku hiyo. Kwa hiyo kusema hizi timu zisiingize mashabiki kidogo itakula kwa upande wa Timu ambazo sasa zitakuwa ziko nyumbani ama wao ndo watakuwa wakiwakaribisha timu hizi kongwe kwa hapa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hayo ndio ambayo yanaendelea, lakini nikukumbushe kwamba muhimu kuendelea kuweza kuzingatia taratibu na kanuni za afya ambazo zimekuwa zikitolewa, kwa sababu haya ndiyo ambayo yamesababisha ama yamepelekea vilabu hivi kuweza kufungiwa, kutokucheza na mashabiki, kwa maana ya mashabiki kutokuwepo uwanjani. Yanga pamoja na Simba zitakapoenda mikoani, timu hizo zitaingia bila mashabiki. Vipi mzee? Lakini nikukumbushe kwamba leo kutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Simba atakuwa ugenini kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, na huenda Simba akatangaza ubingwa kwenye mchezo huo. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV atakujia kwa uzuri zaidi, kwa hiyo utafuatilia kupitia hapa na mengi ambayo yatakuwa yakiendelea, na bado kuna taarifa zetu mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ligi kuu ndio hiyo inaelekea kuweza kumalizika ama inaelekea ukingoni, na Simba Sports Club inaonekana kwamba wazi kabisa kwamba msimu huu wataenda tena kuweza kutoa ubingwa wa mara ya tatu mfululizo ama kuweza kuchukua taji la tatu mfululizo. Sasa itakuwaje? Mimi si fahamu, lakini Yanga msimamo wao ndio huo pia, kama ambavyo umesikia kutoka kwa Hassani Bumbuli kwamba wataendelea kuweza kuchukua hatua za kinidhamu kwa mchezaji yeyote yule ambaye ataenda kinyume na taratibu ambazo wao wamejiwekea. Mtazamo wako, maoni yako muhimu sana, yaandike, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.